Sababu mimi ni mdhaifu sana. Mimi ni mjinga sana. Hii zamana utaipokea.
Nimekuja kufukua mke wangu. Mke wangu. Nimesamehe mke wangu.
Ina maana uliniua?
Lecho. Lecho, naomba nisamehe Lecho. Nahangaika mimi, nateseka mimi, nahangaika kwa Mungu. Naomba nisamehe, naomba nisamehe mke wangu.
Kwa nini uliamua kunifanyia hivyo?
Yule mwanamke alinishawishi. Yule mwanamke alinishawishi.
Bhailam, umenikosea sana. Umeniumiza sana.
Lakini nisamehe mimi, najuta.
Mimi? Sawa. Labda nikwambie kitu kimoja. Kauli yangu bado ni ile ile. Nitakuandama kwenye maisha yako yote. Hutokuwa na furaha hata siku moja kwenye maisha yako. Nitakuandama popote pale utakapokwenda. Ndipo nafsi yangu itakuwa na amani. Bila hivyo sitolala nikatulia.
Lecho, nisamehe, Lecho, nisamehe. Lecho.
Si uliamua kuniua na ukanizika kama mbwa. Mimi ni mbwa Bhailam? Mimi ni mbwa. Mimi mbwa. Nahitaji na wewe nikuue, nikuzike kama mbwa. Kama na wewe ulivyonizika mimi kama mbwa, na mimi nakuzika hivyo hivyo hapa uliponiweka wewe.
Lecho, nateseka mimi.
Bhailam.
Naomba msaada wako mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina baba mchungaji.
Milele amina mchungaji. Baba mchungaji. Baba mchungaji. Nimemuua mke wangu mimi kwa mikono yangu mimi ni mchungaji mimi na dhambi mimi. Kwa tamaa zangu mimi za kipesa. Kwa sababu mke wangu alikuwa na mali. Familia yake ilirisishwa mali nyingi sana. Mimi nikashawishiwa na mwanamke nikaenda kumuua mke wangu kipenzi mimi. Hatimaye sasa nafsi ya mke wangu inaniandama mimi. Nafsi ya mke wangu inanitafuna mimi baba mchungaji na dhambi mimi. Baba! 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 Baba nisamehe.
Basi mpendwa, usilie sana. Kulia sio tatizo, kwa sababu umekiri kwa kinywa chako. Basi Mungu yeye ni Mungu mwenye kusamehe. Nitukuombee.
Nimekusamehe, lakini jifunze kutokana na makosa.
Na mchungaji, yapaswa tumuombee huyu kijana. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tazama kijana huyu tabika na mambo mengi. Kila pando lilopandwa kwenye mwili wake na kuinua katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kuanzia unyayo mpaka utosi, naachilia fire by the Holy Ghost, I command in the name of Jesus. Kama dhambi zake zimekuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Neno la Mungu linasema, nami naachia kwa mamlaka nilopewa, na ng'oa kila pando. Yes, achia roho za kukataliwa, roho za kusumbuliwa, naachia fire.